Itakuwa ni heri ama ni shari kwa wakazi wa Nairobi, lakini huduma za jiji la Nairobi NMS zimesitishwa rasmi katika jiji la Nairobi hii leo. NMS imeregesha majukumu yake kwa serikali ya kaunti ya Nairobi katika hafla iliyofanyika mapema leo. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amesema kwamba serikali yake sasa iko tayari kuchukua hatamu kikamilifu na kuhakikisha kwamba wananchi watapata huduma. Katika hotuba yake ya mwisho, Jenerali Mohamed Badi ametaja baadhi ya mafanikio ya NMS akisema kwamba imekuwa hadhi kwake na timu yake kulihudumia jiji na taifa kwa ujumla. Ibrahim Karanja amehudhuria hafla hiyo na akaandaa taarifa hii.
Makubaliano kati ya serikali ya kaunti ya Nairobi na Wizara ya Ugatuzi kupeana baadhi ya majukumu ya serikali ya kaunti kwa huduma za jiji la Nairobi NMS yamekamilika leo. Mkurugenzi mkuu wa NMS Luteni Jenerali Mohamed Badi akiregesha majukumu hayo kwa Gavana Johnson Sakaja mapema leo hii.
I'm happy to report that NMS has performed its task quite well across the four transferred functions in accordance with County Integrated Development Plan, resulting in tangible positive outcomes that many Nairobi citizens can attest to.
It was not true that probably the national government came to usurp these powers. We came in to assist the county government. At the time, there was complete paralysis in the functions of the county government of Nairobi. And those who are suffering were not the Wadosi in the county government or the national government. Those who are suffering were Nairobians. Because what the people of Nairobi want is service. It doesn't matter if that service is coming from the national government or the county government, but we have to ensure the people of Nairobi and the people of Kenya get services that they require from both levels of government.
I want to urge my staff in Nairobi City County Government and those who are coming back that you are all now one. There is no former NMS staff and former county government staff. You are all staff of the Nairobi County Government and you will work together as equals. So watu wa hapa muwakaribishe wote ambao walikuwa wameenda na wale ambao pia walikuwa wameajiriwa. We will have space for everybody. I want to assure the nurses, because many of them felt that when NMS goes, that they will go home. We still need you. We need you to serve our people. Ultimately, every action we take, every activity we engage in is focused on the people of Nairobi, and we're going to act in their best interest at every turn.
Katika makubaliano yaliyotiwa sahihi wakati huo ilikuwa kuipa NMS majukumu ya kusimamia sekta nne ikiwemo afya, mipango ya jiji na ujenzi wa miundo misingi.
This is a country of a dynamic, devolved governance system, not one that is static. And ours is to bring the two parts of the government together to see what can be done better. That has not happened as much as it needs to happen, Your Excellency the Governor. But between yourselves and your colleague governors, I think this is a conversation which needs to take place. And on the part of those in the national government, this is a conversation which needs to take place. Who can do better in serving Wanjiku and in serving Atieno? That's what we need.
That document that transferred the four key functions together with Governor Sonko. And it was not an easy thing because it was a very political process. And I remember at some point I was accused with my former boss that we influenced some gentlemen by giving them something other than tea. And they were not sure what they had signed. May I thank our gracious host, the governor, that today he gave us nothing but a cup of tea.
Let's remember the common person in Nairobi. Nairobi is going to be great. This is Africa's capital, and we must make sure it shines as a city of order, a city of dignity, a city of hope and opportunities for all.
Gavana Sakaja akitangaza kuwa kutakuwa na ushirikiano baina ya wafanyakazi wa NMS na wale wa serikali ya kaunti. Ibrahim Karanja, NTV.
Asante Karanja. Mwanzo mpya jijini Nairobi.